Tumeshuhudia makundi mbalimbali au watu mbalimbali na baadhi hata ya vyama vya siasa vikihamasisha wananchi wasiende kupiga kura, vikihamasisha wananchi wasusie kwenda kupiga kura. Ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, haya mambo yanaendelea kwenye media mbalimbali za online na hata huko kwenye mitandao. Sasa kitendo kinachoendelea ndio kimetufanya sisi leo hii kuja hapa, lakini ukiangalia, nimejaribu kufuatilia sababu zao za msingi, ni hakuna, ila utakuja tu kuona kuna sababu za uchu wa madaraka. Ukiangalia kuna wengine walishaikuwa viongozi, wameona hapo katika mifumo ya kuwa viongozi wakubwa, basi kwa sababu ule uchu waliokuwa nao imekuwa sasa ni watu wa kwenda kufanyaje, kuhubiri Tanzania kutokuwa na umoja. Lakini kuna wengine wanaona kabisa ni maslahi binafsi, kuna vitu binafsi ambavyo wao wanavijua huko kama wakubwa, sisi wananchi wa kawaida hatuvijui. Sasa wamevikosa vile vitu ambavyo vina maslahi binafsi, wanakuja kukimbilia kwetu kutaka kuhamasisha tususie hili zoezi. Lakini wapo watu unaona kabisa ukiangalia kwa jicho la mbali kuna influence ya watu wa nje, kwamba anahamasishwa na baadhi ya taasisi au nchi za nje katika kuhakikisha kwamba wanavuruga uchaguzi mkuu ambao upo kikatiba. Lakini sababu nyingine inaendelea ni unaona kabisa kuna chuki binafsi baina ya watu wanaohamasisha hivyo vitu, lakini hiyo chuki ipo kwao na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali. Sasa zile chuki walizokuwa nazo kwenye mioyo yao wanakuja kutushirikisha na sisi, aidha kwa kupa taarifa ambazo hazina ukweli, ili na sisi tuwachukie au viongozi ambao kwa namna moja au nyingine sisi ndio tunaishi nao. Takwimu za INEC zinaonyesha kuna Watanzania milioni 37.6 ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2025. Wana vitambulisho milioni 37.6. Lakini ukiangalia hizi taasisi au makundi binafsi yanayohamasisha uchaguzi usifanyike, wapo wanaotoka kwenye vyama vya siasa, lakini wapo wanaotoka watu binafsi. Sasa tukajaribu kuangalia katika watu milioni 37.6 out ya wale milioni 60 au milioni 37.6 ndio wana sifa kupiga kura. Sasa ukija waliokuwepo kwenye vyama vya siasa kwa namna moja au nyingine, aidha ni wanachama au wafuasi waliokuwa registered, unaona kabisa hawazidi hata milioni 18. Sababu ukifuatilia labda ni Chama cha Mapinduzi ndio kina watu milioni 12 plus kwenda milioni 13. Wengine data zao hazijakuwa wazi, lakini hawafiki hata milioni 18. Kwa hiyo kuna Watanzania zaidi ya milioni 20 wao hawana chama chochote, ni wapo ambao wanatamani tu kuona maendeleo yakiendelea, lakini wanatamani kuona tuwe na amani na mshikamano kulikoni na huu hubiri unaoendelea kwamba kutaka kutuvuruga sisi. Kwa hiyo tukasema sisi hao wanasiasa tunawaacha. Hiyo milioni 10 na ngapi, sijui 18, sijui tunaacha. Sisi tunaenda kudili na hao Watanzania milioni 20 plus. Tunaenda kuwahamasisha kushiriki uchaguzi mkuu, tunaenda kuhamasisha kutekeleza takwa la kikatiba la nchi yao, tunaenda kuhamasisha kwamba kipindi hiki ndicho kipindi cha kusema shida zao ambazo zilizobaki, kwa sababu zipo shida zinatatuliwa na shida ziishi. Kwa kuna matatizo au kuna changamoto, ndio kipindi hiki cha kuyasema, mlifanya hiki au kilifanyika hiki, lakini bado hiki. Kwa hiyo sisi ndio tunaenda kuhamasisha hao watu washiriki uchaguzi mkuu na wakizi takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana waandishi wa habari. Kama kiongozi alivyosema, kwa majina anaitwa Sambe wa Yanga almaarufu Recho. Kama kiongozi alivyosema, jamii mpya ni jamii ambayo yenye mtazamo chanya. Ninavyosema mtazamo chanya, ni mtazamo ambao uko makini katika kuweza kupambana na kulinda amani iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama jamii mpya ambao tuko lika lote, lika la keme pamoja na vijana ambao hawajawahi kujua nini maana ya uchaguzi. Sisi kama jamii mpya Tuko tayari kuweza kuongea na hawa vijana ambao ndio kwa mara ya kwanza wanaingia katika kuweza kujua nini maana ya uchaguzi wa kuchagua wabunge, rais, madiwani. Tuko tayari kutoa elimu, elimu makini, ambao jambo la kwanza ambalo tunaenda kulifanya, mengi yameongelewa. Sisi kama jinsia ya me tunaenda kutoa elimu hii kwa akina mama ya ke, tunaenda kutoa kwa akina mama pamoja pia na mabinti ambao wako sehemu mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, vijiji, kote tunaenda kutoa, kwa sababu tunajua amani iliyopo ni amani inayotufanya sisi kama jinsia ya ke tuweze kufanya kazi, tuweze kuwa na utulivu. Watoto wako nyuma yetu wanatutegemea na kututazama, maana ukiichafua amani hii, kwa maana hiyo katika sisi ambao ni wakina mama pamoja na mabinti ndio tunaoathirika sana. Kwa maana hiyo tunaenda kuwaeleza nini maana ya kuitunza amani, nini maana ya kuchagua viongozi makini, viongozi shupavu, viongozi shujaa, viongozi wenye uchungu na nchi kabla ya uhuru, baada ya uhuru na tunakoelekea, viongozi wenye mtazamo chanya ambao wako tayari kutunyanyua kama wanawake kuweza kupambana na changamoto zinazotukabili bila kuangalia maslahi yao binafsi. Kwa maana tunaweza kusisitiza kama jamii mpya waweze kujitokeza, waweze kwenda kuhudhuria, waweze kwenda kuchagua, sio kuchaguliwa, sio kuambiwa huyu anafaa, bali wajionee kwa macho, wasikilize kwa masikio. Sisi kama jamii mpya tunaenda kuifanya hii kazi bila kuangalia sehemu yoyote, bila kuangalia chama chochote. Tunaweza kuwafungua macho wa Tanzania waweze kuelewa, hasa wale mabinti zetu ambao tayari wamefikisha miaka 18. Wasikae nyumbani, kwa maana wao ndio vijana ambao ni taifa la kesho. Sisi ni taifa la leo, wao ni taifa la kesho. Nchi inawategemea, ni viongozi wetu wajao. Kwa maana hiyo, jinsia zote mbili, ke na me, tuko tayari katika kuilinda amani iliyopo, kuitetea, kuitunza, na hatutakubali amani iweze kuvurugika, maana sisi bado tuna nguvu. Wengine wanaoongea tayari umri umeshaenda, wengine wanaoongea tayari wameshafaidi matunda. Nasi tunaenda kuambia kwamba tarehe 29 ndio tarehe sahihi ambayo itakwenda kuwapa hatima yao ya kesho katika nafasi mbalimbali ambazo wanazitamani kufika. Wasomi ambao wanamaliza vyuo wakachague kilicho sahihi, na wale ambao wanaenda kujiajiri wakachague vilivyo sahihi. Kwa maana hiyo, kupitia ya makongamano kama alivyosema kiongozi, kupitia washa mbalimbali tunaenda kuzifanya, kupitia sehemu mbalimbali ambazo tunajua tutaenda kukutana na hivi vikundi, hakika tunaamini kwamba tarehe 29 wanaenda kujitokeza. Tarehe 29 hawatachagua kwa kubabaika wala kwa kubabaishwa, bali watachagua wao kama wao, wakijua nani yuko sahihi, wakijua nini walichokisikiliza, wakijua nini wanachoenda kukitenda. Maana hatima ya Tanzania iko katika daftari la tarehe 29. Hatima ya nchi ipo mikononi mwa wanaoenda kuchagua. Wanaoenda kuchaguliwa hatuwajui ni wakina nani, lakini sisi tunaenda kuchagua, tunajua tunaenda kuchagua wakina nani. Kwa maana hiyo, sisi kama jamii mpya tunasisitiza amani na utulivu, hasa kwa mabinti, wakina mama, rika zote, hata bibi zetu pia waweze kutulia. Nchi inalindwa, nchi iko mikono salama, nasi tuko katika mikono salama ambao tuna mtazamo chanya. Hatutakubali mtazamo asi uweze kuturudisha nyuma, uweze kuiangamiza Tanzania. Tunajua Afrika Mashariki, tunajua dunia nzima wanaitamani amani tuliyokuwa nayo. Hatutaruhusu yoyote aweze kuharibu amani tuliyokuwa nayo. Sisi ndio wenye wajibu wa kuwaelekeza, tuna wajibu wa kuweza kuambia vijana wetu, mabinti zetu, tuna wajibu wa kuweza kuambia sisi tulifanya haya na nyinyi mfanye haya kwa maslahi ya taifa, kwa kesho yenu ya baadaye. Asanteni sana.
Nashukuru sana. Ya kimsingi tuliwaambia kwamba tuna Watanzania zaidi ya milioni 20 ambao hawana itikadi ya vyama vyovyote, ambao sisi ndio tunaenda kuwalenga. Kwa hiyo hao unawasema wewe, manake wapo katika ili kundi la milioni 18 hadi 19. Kwa sababu kwa takwimu za wanachama zilizokuwa wazi tumeona CCM nafikiri wamesema ni milioni 13. Kwa hiyo hao wengine ndio wapo katika hii katikati hapa hadi kufikia milioni 18 19. Kwa hiyo sisi hatutoenda kudili na mtu ambaye Ana msimamo kaweka moyoni wa kisiasa kwa sababu ya chama chake ambao ni kikundi cha watu wachache, wakati kuna kundi kubwa lipo la zaidi ya watu milioni 20. Sisi ndo tutaenda kuwekeza kule, lakini tukipata nafasi ya kukutana nao tutaelewesha, lakini huwezi kumlazimisha mtu ambaye kashazamilia kwamba kuvuruga. Sisi tutadili na wale ambao waliobaki, ambao kwa takwimu zinaonyesha kwamba wapo neutral. Nafikiri nimekujibu kiongozi.